Walimu asilimia kubwa, nimesema sio wote, mfano walimu asilimia kubwa wanapenda nanili. Mmenielewa? Yaani pale kama unaenda huku kwa hivi pembeni yake, mmeshanielewa? Unakuta ndani ya kwaya katembea na wadada wangapi? Alafu tukiwa tunafanya mazoezi, mimi niliyemkataa, sauti yangu tu ikiteleza kidogo, piga hapa, we zunguka kanisa mara mbili. Lakini bebi wake akikosea, piga, unasikia nani mele hapo unasema piga. Angalia wewe ulivyokuwa mpumbavu sasa. Unasimama kwa hasira, mwalimu, hapana, hiyo haiwezekani, mimi nimekimbia, kwa nini huyu asikimbie? Hatuwezi kukubali uongozi wa namna hiyo. Hiyo sio kazi yako. Nenda kwa mzee kamueleze, mzee, kuna kativi kako kana nini, karekebishe. Nyi watu mnanielewa ninachofundisha? Hebu washiriki wa Kirumba tumnyime shetani mlango. Akipita huku unakuta umeprotect, akipita huku umeprotect. Baadaye shetani anakosa kazi, anaanza kuomba nyinyi ndio mumtume kazi zenu. Lakini sasa hivi kuna makanisa mengi. Niliogopa sana Pastor Mjenga, sikumbuki kitabu gani nilisoma, inasema tutakosa wawakilishi wa baadhi ya makanisa duniani mbinguni. Ellen G. White ameandika hivyo. Na shetani amefanikiwa. Sasa hivi shetani hapambani sana, anatibua hapa, anatibua pale, anakaa pembeni, hana mpango na sisi. Usiruhusu, usiruhusu shetani.